Yani mkuu, samahani kidogo, tunaomba tufahamu kwa nini hapa hatuoni viongozi husika wa eneo hili ambalo wanahusika na hii barabara, lakini tunaona dereva bajaji na viongozi wao ndio wamekuja kuhusika na zoezi hili.
Naitwa Melabu Titus Kiwele, mwenyekiti wa bajaji Iringa.
Tuangalie kamera kule mkuu.
Ndugu mtangazaji, kama unavyoona vijana walipiga simu ofisini wakatuwekeza kuhusu ubovu wa barabara ya Kigonzile.
Ndio.
Hii barabara inatumiwa na bajaji zinazotoka Kigonzile kwenda huko vijijini, Ilole na kwingineko.
Ndio.
Tuliona umuhimu wa kuja kuikagua barabara na kiukweli barabara ni mbovu, ina mashimo. Sisi kama viongozi kushirikiana na vijana wetu wa Kigonzile tumeamua tufukie baadhi ya sehemu zilizo mbaya sana, mashimo.
Ndio.
Kama unavyoona tunaendelea tunafukia. Lakini wajibu wangu mimi kama kiongozi ni kuwasiliana na viongozi wa serikali. Na ngoja niwasiliane na diwani, mheshimiwa diwani wa kata hii anaitwa Mtove. Tuone anatujibu nini. Yeye wajibu wake ni kuja kukagua hii barabara na kuhakikisha miundombinu inakaa vizuri ili vijana wafanye kazi katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Mtove. Mheshimiwa diwani, habari? Salama, naitwa Melabu Titus Kiwele, mwenyekiti wa bajaji Iringa. Ndio, leo tuko maeneo ya tuko katika kata yako, tunarekebisha baadhi ya mashimo ambayo barabara hii ya Kigonzile ni mbaya sana. Sijui unapatikana maeneo gani bosi? Sawa. Ninakuomba hii barabara ya Kigonzile angalau tuje utupe, kuna baadhi ya majibu tunahitaji kutoka kwako. Kwa hiyo tunakuomba ufike maeneo haya, utatukuta vijana hapa tunaendelea kufukia baadhi ya mashimo. Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani na kusubiri ndugu yangu Mtove. Asante. Mheshimiwa Diwani amesema atakuwa maeneo haya sio muda mrefu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali mtamuuliza yeye na atawapa majibu. Nashukuru sana.
Nashukuru sana maana tumezoea kwamba viongozi wa kiserikali ni watu ambao ukiwaambia jambo basi wanasema tunalishughulikia, tunalishughulikia. Nafurahi kuona kwamba umeweza kuchukua hatua hapa hapa kumpigia yeye, na pengine angekuwa mbali angepanda nani pikipiki au usafiri wote ili aweze kufika eneo hili husika. Tumeweza kumsubiri mheshimiwa diwani wa kata hii hapa kwa sababu kama ulivyoweza kuona viongozi wa bajaji eneo hili pamoja na viongozi kutoka mkoa wa Iringa wamekuja kushirikiana na dereva bajaji kwa sababu imekuwa ni changamoto kwao, kwa sababu vyombo vyao vya moto kupita hapa inakuwa changamoto kwa sababu barabara ina mashimo na haijakaa katika mustakabali ambao uko mzuri. Kwa hiyo tukawa tunahitaji kuonana na wewe na kusikia wewe unalionaje hili swala na umejiandaa vipi na umejipanga vipi au umeweka malengo gani ili kuhakikisha hii barabara, kwa sababu sio tu bajaji wanaotumia, ni watu wengi, hata wewe mwenyewe unatumia kwa sababu umekuja na gari umepita barabara hii hapa, na jamii pia kwa shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Sasa wewe unaiambia nini jamii au mikakati yako ikoje kuhakikisha kwamba hii barabara inakuwa katika mustakabali mzuri?
Okay, kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza sana vijana, viongozi wa bajaji kwa sababu wamekuwa wakitoa ushirikiano si katika barabara tu, kwa sababu wamejikita sana kwenye jamii.
Ndio.
Na usema kwenye jamii manake wanaangalia kwanza wao wanaowaongoza, wanaona kwamba ni vema wapite maeneo ambayo yameandaliwa miundombinu.
Ndio.
Binafsi nimewashukuru kwa maeneo ambayo wamepita pita kuyatengeneza, kushirikiana na wenye vyombo, lakini wanavyovifanya hivi vyote hivi ni kwa ajili hasa ya abiria ambao ni wananchi wangu mimi huko. Hilo peke yake ndio nasema nawapongeza kwa sababu wanajua wanachokifanya, wanajua wanaowasimamia kwamba ni lazima watu wao wanaoongoza basi wawe na miundombinu sahihi ili waweze kutuhudumia sisi. Mimi kama kiongozi wao, kwa niaba ya wananchi wa kata hii ya Nduli, kata ya Nduli ni kubwa tofauti kabisa na kata nyingine. Lakini ukiangalia barabara hivi toka nimeziacha nimekuwa likizo ya uchaguzi ndani ya miezi 6. Kwa hiyo kuna vipaumbele ambavyo nimeweka, hili likiwa mojawapo. Kwa hiyo tunakwenda kuandaa kwa sababu mvua hii ya kwanza huwa ina uharibifu mkubwa sana. Kwa hiyo ukileta greda kuna sehemu unaweza kufaulu, lakini kuna sehemu ambayo unaweza kuharibu zaidi. Kwa hiyo tumeona Kwa hivi sehemu ambayo tunaweza tukaanza tukapigilia pigilia kama ambavyo wenzangu wameanza na sisi tumeshakuwa tumeamua kuanza sehemu nyingine. Ili kwamba kuhakikisha hizi bajaji haisi sasa hivi watu wanaenda shule, wanaenda mashambani, basi watumie angalau kwa kipindi ambacho tunasubiri mvua kipungua kidogo. Mvua hii ikipungua, tumejipanga. Mimi nimejipanga kwa barabara zangu zote, tena nimejipanga vizuri kwa sababu barabara hii unayoiona hii ndio mimi naita main road ya Nduli. Yaani badala ya ile main road kubwa ile ya lami ile, basi hii ndio inayofuata. Hata kama kuna diversion kule, hii barabara unaweza kupita hapa ukaenda mpaka Dodoma. Kwa hiyo hii nimeipa kipaumbele, na ndio maana nakwambia nimeanza kutengeneza ile misingi ile pale. Ile ndio ilikuwa kipindi hiki hata huku msingefika. Kwa hiyo niliona kwamba kabla ya mvua nitengeneze kwanza ile misingi ile, nimefaulu na nikakwangua kidogo ili angalau vibajaji viendelee kupita wakati najipanga. Tumempa mkandarasi kutoka pale kwenye msingi mpaka mbele ya kwa Ulungi pale kilomita 2. Hizo ndo nitakuwa nimeanzia, ambazo hizo tutampa mkandarasi, hata humu tunapigilia tukusubiri ile kazi ianze. Lakini kuanzia pale ambapo inatua kilomita 2 nimeanza kuweka karavati kwenye sehemu ambazo zinakatwa na mvua. Tayari niko mtaa wa Kipululu. Kule tayari shapiga, nafikiri kama nyie wenye bajaji mmeshaona kuna sehemu ambazo nimeshapita pita, muona kuna makaravati nimeyaweka. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni hivi, baada hii kuiwekea mifereji, kuwekea vidaraja, na tumeshampa mkandarasi kwa kilomita 2. Manake sehemu inayobaki nimeona kwanza nianze na makarabati kama ambavyo nimefanya huku, ili sasa tukishamaliza huyu mkandarasi akishapiga hizo kilomita 2, mimi naanza zile kilomita zilizobaki ambazo nimeanza kuziandaa kuweka karabati kwanza, na ndio uharibifu mkubwa wa barabara kwa sababu maji yanashindwa kwa kupita. Kwa hiyo nishukuru kwamba hili ambalo na mimi nilishalipanga na nyinyi mmeliona, mmekuja nyuma yangu mnakwenda kufanya yale yale ambayo nimeyapanga na mimi nimejipanga kufanya nayo. Kwa hiyo ninawashukuru kwamba kwa kupigilia pigilia ili huduma iendelee isisitishwe, tukiwa tunasubiri mkandarasi aanze kazi yake kutengeneza kiwango kizuri, japo kitakuwa bado ni cha changalawe, lakini kwa kiwango kizuri ambacho kitakuwa limeshindiliwa vizuri, changalawe sehemu inayoteleza teleza kama pale umeona pale shuleni na sehemu nyingine zile zote zile, nimejipanga kuhakikisha hivi vitu vyote tunavifanya kwa wakati. Na tumekuja tumejipanga vizuri, sio kama Katanduli hili unaloona barabara hii. Katanduli mimi na barabara nyingi sana. Ukitoka hapa kuna barabara ambayo iko ng'ambo pale. Na yenyewe tumeshakuja wiki iliyopita na watu wa TARURA, tumeshahakikisha sehemu ambazo tutaweka karabati tayari wameshapiga na hesabu tayari wamepiga. Nafikiri wiki ijayo watanipa majibu kwamba ni lini na mkandarasi gani ambaye atakuwa amepewa huko. Sehemu nyingine hizo zote barabara ni tatizo. Ukienda Mgongo kule, tuliwahi kuongea na kiongozi wangu hapa kwamba bwana kule Mgongo tunataka bajaji. Lakini ikaonekana tatizo kubwa, kuna vipande viwili sehemu za madaraja zimelika. Kwa hiyo nikaona basi na kwenyewe nimejenga kwanza karabati moja. Kwa hiyo nataka tupigilie pigilie, pakisha kuwa tayari basi kutakuwa na bajaji hapa, hata kama zianzie pale njia panda ziende kule, kuna watu wengi sana, kwa sababu usafiri wa haisi hautoshi kwa wananchi wangu. Kwa hiyo natamani sana kwamba bajaji hizi kwa kata Nduli kianzia pale manispaa basi iweze kuzunguka Nduli sehemu zote bila kukwama sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo nimejipanga, lakini mengi ambayo yapo kama ambavyo nimesema miezi 6 nilikuwa likizo. Kwa hiyo changamoto zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo hizi changamoto kama ambavyo umesema, Rais sasa hivi ametuagiza tuache shughuli zote tuhakikishe watoto wameenda shule. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea sisi tunatoka saa 1 asubuhi mpaka saa 1 usiku. Saa hizi ninavyoongea hivi sasa hivi madarasa yale yameanza kupigwa lipo. Maanake sasa ndo naingia kwenye vitu ambavyo vilikuwa kipaumbele. Cha kwanza ilikuwa madarasa, cha pili nakuja kwenye miundombinu, moja wapo ni hii barabara. Kwa hiyo tuko vizuri na vijana kweli nawashukuru kwa sababu wamekuwa wana mawasiliano mimi mazuri kujua changamoto za bajaji tunazitatua kwa pamoja, kama ambavyo amesema tumsubiri diwani aje ili angalau tuweze kushirikishana hata tuone namna gani tumetatua. Na mbele yenu hapa nimewapigia watu wa greda na wanafahamu kwamba tulishakuwa tumeingia mkataba wa kuendelea kutengeneza ile barabara. Wameniambia greda lile limekodiwa, liko Mafinga, litakaa siku 13. Maana siku 13 zikiisha Hawa viongozi ni vijana wangu, wadogo zangu, nitawaita jamani, greda lipo, tushirikishane. Wamekubali kwamba tutafute fedha ya mafuta kwa pamoja, ili basi ili barabara ambayo vibajaji vinapita tulitengeneze, lishindiliwe, ili shughuli iendelee ya kusafirisha abiria wangu.
Sawa sawa. Najua mkuu wa mkoa Iringa ana kampeni yake inayoitwa Iringa Mpya. Sasa wewe kama mheshimiwa diwani unawashauri nini madiwani wa kata nyingine, kwa sababu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wanafanya kazi pia na uongozi ambao upo chini ya nini ya madiwani. Madiwani pia wanaratibu hizi shughuli. Wewe una ushauri gani kwao? Wafanye nini ili kuhakikisha kwamba Iringa inakuwa nzuri, kwa sababu Iringa inapendeza pia kutokana na miundombinu inayokuwepo?
Ya kwanza ni shukuru sana mkuu wa mkoa na serikali hii ya awamu ya 5 kwa ujumla chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kiukweli sisi tumejipanga vizuri kutoka ngazi ya juu. Tumejipanga vizuri sana mpaka huku chini. Na hii haya yote tunayoongea, nataka nikwambie tu kwamba tumejipanga vizuri pamoja na kwamba hatukuwepo kwenye madaraka ndani ya hii miezi 6. Lakini vitu ambavyo tumejipanga navyo zaidi inavyofika baada ya miezi miwili mitatu, hii tutaita Iringa mpya kama ambavyo mkuu wetu wa mkoa anasema. Itakuwa ni Iringa mpya ambayo kila sehemu inakuwa inapitika. Kwa hiyo tumeona tuanze na hayo ambayo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Lakini kila mmoja sasa hivi nikikwambia sasa hivi kila diwani ukimpigia atakwambia yuko kwenye madarasa. Kila diwani ukimpigia atakwambia yuko kwenye, lakini sasa baada ya kumaliza madarasa, maana madarasa deadline tarehe 28. Kutoka tarehe 28 kila mtu atarudi atakwambia niko sasa kwenye barabara. Kwa hiyo tutachimba kwa mikono, tutachimba na magreda, lakini kubwa tulikuwa tunaikaa kikao na viongozi wangu hasa wa mitaa. Uharibifu wa barabara limekuwa ni tatizo kubwa sana kipindi hiki cha mvua. Lakini ukiangalia uharibifu ule unavyotokea, viongozi sisi na nyinyi tumelala, kwa sababu kila kitu kama unavyosema diwani, bwana huku barabara limeharibika. Naambia bwana, naomba tukutane hapo ambapo barabara limeharibika. Tukikutana pale unamuuliza, mheshimiwa, mimi kazi yangu ni kuchana hizi barabara zinakuwa safi afu na kukabidhi kama mwenyekiti. Na huu ndio utaratibu. Unavoona maji yanakuja mpaka hapa kwenye karavati yanakata, maji yanafukuza barabara, lazima barabara liharibike. Sasa kama kiongozi, kaa na wananchi wako, ufuatilie maji yanavyotiririka, ni wapi yanakatiza kuharibu barabara. Yakisha kuwa umejua hapa yanakatiza, yafungulie maji yapite, waweke hizi diversion za kutoa maji. Unaona, B square zile, utoe maji, zitoe maji, maji yasitembee kwenye barabara. Kwa hiyo ukishawaambia hivi kwamba barabara zinaharibika, lakini ni uzembe wa wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, wanaona tatizo hili lipo, lakini wanajua hili diwani tukimwambia ndio atakuja kushughulikia. Kwa hiyo nimewaambia kwamba barabara mimi natengeneza, ikishakuwa tayari na kukabidhi mwenyekiti. Uharibifu wa barabara ambao unatokana, kuna mambo mawili ambayo ni uzembe, lakini wanapitisha mifugo kwenye mabarabara na mwisho wa siku mvua ikija inachukua ule udongo wote unaondoka, kazi inabaki kuwa ya diwani na lawama zinabaki kuwa za diwani, kwa sababu diwani ndio amekuwa mkataba na wananchi. Kwa hiyo hilo sasa nimeona kila mtu sasa kwa nafasi yake hawezi kuwajibika. Hatuwezi kuona barabara linaharibika, kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna mtendaji wa mtaa, kuna wananchi, alafu wanasubiri kabisa diwani mpaka aje ndio ili swala lishughulikie. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia kila mtaa sasa hivi unakuta mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa pamoja na wananchi wameamua kufuatilia uharibifu wa barabara kwenye maeneo husika unatokana na nini. Imeonekana ni uzembe mkubwa, mifereji imeziba, wameamua kuacha. Kwa hiyo maji yakija lazima haribu barabara, lakini ukifuatilia, ukitatua tatizo la kufukua mifereji, kuongoza maji yaweze kupita sehemu sahihi, barabara hizi bado zingeweza kupitika. Mimi najitahidi kusembua barabara kila mwaka mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo huwa nahakikisha kwamba ziweze kupitika kipindi cha kifuku na kiangazi. Kwa hiyo ukiangalia kuna barabara maeneo mengine ni barabara zangu mimi ni nzuri kuliko hata ze kata za mjini, kwa sababu nazihudumia ni mara mbili au mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatakiwa sasa, baada ya kuwa tumeziandaa hizi barabara, basi wenye viti pamoja na watendaji wa mitaa wajue tatizo la barabara zinachanika. Kwa mfano kama hapo unaona kuna uharibifu wa barabara imechanika, maana ni maji ambao wanayafunga pale kile kinjia, wanafunga maji ili wapite na magari. Wakifunga yale maji pale yanakatiza barabarani, ndio maana hapa pamechimbika, yanatafuta njia nyingine, na kutafuta njia nyingine lazima aingie barabarani. Kwa hiyo lile inakuwa ni kosa la wasimamizi wa mitaa ambalo sasa linapelekea uharibifu wa barabara unakuwa mkubwa. Kwa hiyo tumekubaliana pamoja na kwamba barabara zimeharibika, Na mimi nimejipanga kujitengeneza, lakini nataka kila mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa nimkabidhi barabara ikiwa safi. Baada ya uharibifu nataka kila mmoja awajibike kwa nafasi yake, kwa sababu barabara hii sio mali ya diwani. Ni mali ya kwetu sote, tutunze sisi wananchi wetu pamoja na viongozi wa mitaa. Hicho ndio nataka nimekifanya, kwa sababu nimeona uharibifu ni uzembe wa viongozi ambao wanashindwa kusimamia shughuli zao.
Ili kuruhusu shughuli za kijamii ziweze kuendelea. Lakini Mheshimiwa diwani ameweza kuzungumzia ni namna gani amejipanga kuiweka barabara hii katika mustakabali mzuri kwa kuiweka katika kiwango kizuri ili shughuli za kijamii ziweze kuendelea sawa sawa. Tukutane kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter, and this is how we make it happen great.